Kila tendo la mtu lina matokeo. Tutaangalia vizuri tukienda kwa kina kwenye masomo haya, utaona jinsi ambavyo wazazi wanaweza kuleta matokeo mazuri au mabaya kwa watoto wao. Usije ukacheza hata kidogo. Hebu nikupe mfano mmoja kwenye ardhi tu haraka haraka hapa. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 fungu la kwanza, Biblia inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Angalia kitu cha msingi hapo. Anasema utabarikiwa mjini, fungu la tatu hilo, utabarikiwa na mashambani. Kwa lugha rahisi, eneo litabarikiwa au kulaaniwa kwa sababu yako. Kwa usije ukasema nimefika eneo hili, hili eneo lina laana hili. Eneo halina laana, ni wewe. Usije ukafika sehemu ukasema hili eneo limebarikiwa sana. Wewe, eneo halina baraka, ni wewe ndio uliyebarikiwa. Isome Biblia yako vizuri.